Yaani ukiona mtu analewa sana, mtu analewa mpaka analala, anaamka, anabebwa, mpaka wakati mwingine anajikojolea, mpaka wakati mwingine ajitambui, unakuwa kumbeba huyo mtu. Ukimwangalia kwa jicho la pili, ni mbeba maono mzuri sana, lakini wametumia kiki ya kumharibia kwa njia ya ulevi. Kuna kitu unaelewa? Wametumia kiki ya kumharibu ili kuzuia. Kwa hiyo chochote anachokipata kwenye mikono yake akitaenda kwenye maono alionayo, bali kinaenda kwa njia gani? Kinaenda kwa njia ya ulevi. Na kwa nini wanategesha ulevi? Ulevi ni rahisi sana mtu yote kuona na jamii yote itashuhudia kwamba bwana huyu si unajua anakuaga mlevi bwana, ndio maana ameshindwa kufanikiwa kwa sababu anakuaga mlevi. Kwa kila mtu anaona na watu wanaona na mmeridhishwa na ile hali kwamba huyu anakuaga mlevi, kwa hiyo hakuna namna nyingine. Kwa hiyo mtakaa kikao na huyo mtu, mtafanya shauri naye, mtashindwa kwa sababu akili yake ilishakamatwa tangu awali. Kitakachomsaidia ni kudili na ufahamu. Tofauti na hapo hakuna njia nyingine. Geukie jirani yako, mwambie ulishawahi kunywa kidogo? Muulize tena. Mwegemee kidogo hivi. Unamwogopa? Mwegemee kidogo, mwambie ulishaionja. Amekwambiaje? Amekwambia shai kuonja. Shida ni kwamba ng'ombe atamzaa ng'ombe na mbuzi atamzaa mbuzi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Paka atamzaa paka. Kwa ukikaa na wanaokunywa siku moja na wewe utakunywa. Onja tu eti na wewe kidogo, onja tu. Ndio hivyo tunaanza kuharibiwa formula. Na wewe unakuta badala ya kuonja kesho unakunywa kuliko yule aliyekuambia onja. Wametaka kujenga au wametaka kufanya kitu, unashangaa mtu anaanza kukimbia na dunia, anawaka hivi. Hataki kutulia nyumbani, hataki. Ukimwambia habari ya nyumbani hataki kusikia. Hataki kusikia habari za nyumbani kabisa. Maana yake adui amemfukuza mbali na eneo ambalo limebeba maono. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Naomba nikupe siri. Ukiona mtoto wako amekuja nyumbani vizuri, alikuwa na juhudi, amejenga nyumba yake, ameifikisha kwenye lenta, amekuwa wa kubadilisha mikoa, anatembea na dunia, alafu hakuna anachokifanya, shtuka haraka. Kuna mtu alipiga marufuku kwenye hiyo nchi yako. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Ukiona ulikuwa na mume wako au na mke wako na mlipokuwa pamoja maisha yalikuwa anaenda vizuri, lakini amekuwa kukimbia kimbia nyumbani, anakimbia tu, anaweza akakimbia miezi 6 asirudi, mwaka asirudi, miezi 2 asirudi, anakuja kurudi. Elewa, kuna kitu kimepigwa X katika familia. Ndio maana leo tuko kwenye familia zingine mpaka zinadharaulika. Wakati mwingine sisi manabii tunawaangalia watu mpaka tunawaonea huruma. Unajua kwa nini unaonea huruma? Unaangaliwa kwa jicho lingine, sio ile jicho ambalo tunaonana nalo hapa. Unaletewa maisha ya mtu yalivyo, alafu unamwangalia alivyo, alafu unaletewa mpaka tarehe alivyoanza kutumikishwa, mwaka na siku na saa. Unakuta mtu amekaa kifungoni miaka 20. Ni mtu wa kulia, ni mtu wa kuteseka, ni mtu wa kuonewa, ni mtu wa kunyanyaswa. Ibilisi anadili navyo ni maono ya mtu. Katika vitu ambavyo shetani anashindana navyo kwenye maisha ya mtu ni maono. Ni maono. Hivi mtu unaposoma maono ni nini? Wakati unasomesha watoto au wakati unasoma, bidii yote ya kusoma, maono yako ni nini? Si ukitoka hapo upate ajira, si ndio maono? Unajua hakuna mtu anayefanya kazi ambaye ajui vision yake ni aina gani. Bwana Yesu atusaidie. Kila mtu anapofanya kazi yake ana target aliyoilenga kwamba mimi nitakuwa mtu wa aina fulani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana nimesema katika vitu ambavyo shetani anashindana navyo kwenye maisha ya mtu ni maono ya mtu. Ukiona umepigwa, kinachosababisha upigwe ni nini? Maono. Juzi.